Yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Lakini funzo kubwa sana kuliko yote ni umuhimu wa vyama kuheshimiana katika vipindi vya migogoro. Hilo ndio funzo kubwa sana, na ndiyo darasa ambalo sisi ACT Wazalendo na Bernard Membe tunalitoa kwa Watanzania. Tumefanya mambo yetu ndani. Bernard amejiunga ACT Wazalendo. Yako matarajio ambayo tulikuwa nayo, yako matarajio ambayo alikuwa nayo, na maamuzi fulani fulani ya chama yalichukuliwa. Mwishowe Bernard Membe, muda mrefu, nashangaa naulizwa sasa mambo ya Bernard Membe, muda mrefu baada ya uchaguzi alitangaza kwamba anajiondosha katika chama. Na kabla hajajiondosha alitufuata chama. Mimi katibu mkuu alinifuata akaniambia naondoka kwa utulivu. Leo hii Bernard ameondoka, humsikii, mnamuhoji na kumhoji, humsikii akisema ACT Wazalendo baya ni 1 2 3, tulikorofishana katika hili, tukaumizana katika hili, na hautusikii sisi ACT Wazalendo tukikazia sana kwenye mambo hayo kwamba Bernard 1 2 3, yalopita yamepita, Membe amekwenda katika njia yake na sisi ACT tumekwenda katika njia yake. Nimesema yako madarasa mengi katika suala hilo, lakini kubwa muhimu wa kuheshimiana. Kwa hiyo kutokana na kuheshimiana huko, na sisi ACT Wazalendo kama mabingwa wa crisis management katika vyama, sitojibu swali hilo la Bernard Membe imekuwaje, amekwenda wapi. Ningependa maisha yetu yaendelee kuwa ya nini? Kuheshimiana. Ameondoka miezi mingi iliyopita, tulishatoa kauli ya kumtakia kila laheri anako kwenda, na tumefanya hivyo wakati wote. Observe, wakati wa Mama Mghwira na kadhalika. Sisi ni watu matured, tunalenga kuendesha siasa za Tanzania kuzipeleka katika mkondo wa siasa za kistaarabu. Sio mara zote mkipishana, hiyo kwa sababu za msingi ama bila sababu za msingi, basi mtoleane maneno yote mmalize. We mshenzi, we msaliti, we nini. ACT Wazalendo sisi hatua hiyo tumevuka kwa kweli. As a party, hautoona press statement ama kauli ya kuanza kunyofoana macho, kutoleana vidole. Na hilo ni darasa katika siasa za Tanzania.